Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na karibu tena. Serikali itatumia shilingi bilioni 29 katika muda wa miaka 3 ijayo chini ya mpango wa ununuzi wa vifaa vya kisasa kwa polisi ili kuwawezesha kutekeleza ipasavyo wajibu wao. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Professa Kithure Kindiki alisema hayo alipozindua awamu ya kwanza ya usambazaji wa vifaa hivyo, akikariri kujitolea kwa serikali kuangamiza ujangili.
Is a consignment that we were going to be commissioning mid-April. Another consignment will be commissioned mid-May, and the other assets will be commissioned later this year.
On behalf of these officers, we are lucky to have you as our CS. The energy, the commitment we see you in you is always very encouraging.
I want to appreciate the good working relationship that I have had with the IG and his team. And every so often, whenever there is need for us to sit, whenever there is need for us to consult, whenever there is need for us to even get approvals for officers to go out there and inspect some of this equipment, we've been able to do this collectively.